Nikamsema yule enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitani.
Ah, mimi nikaa na mtoto ambaye simpendi ataenjoy show huyu.
Mimi eh?
Hapo anacheza wewe mwisho.
Unapenda mcheza mheshimiwa.
Mimi eh?
Mheshimiwa, hii diko ukiitizama unaona haipendezi kukaa ofisini bwana.
Sasa eh?
Hii diko hii, haya maua na nini.
Ah, no, mbona yako poa? Unajua siku hizi
Sasa lazima uyaulizie bei gani yanauzwa.
alafu siku hizi bwana, ofisi za siku hizi wanakuambia hii itakuwa nimecheza mapema sana eh? Haya bwana, nenda. Unajua siku hizi bwana, unakuuliza kwamba masaa mangapi unakaa ofisini, masaa mangapi unakaa nyumbani.
Eh, bora.
Sasa ule muda ambao unatumia masaa mengi zaidi, kwa nini usipaboreshe pakawa ndio eneo zuri?
Ah. Kabisa.
Mimi kwa mfano ukifika ofisini kwangu, mimi nimeboresha.
Ah.
Kwa sababu unakuta ofisini siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka jua wakati linaanza mpaka linazama niko ofisini.
Ah.
Alafu nyumbani naenda bana kama masaa matatu manne naenda kulala.
Sawa. Yaani
Kwa hiyo unakuta muda mwingi nautumia zaidi ofisini
Kuliko nyumbani.
nyumbani ndo sehemu ambayo unawahi kuondoka na unachelewa kurudi.
kuliko nyumbani. Sasa kwa nini usiboreshe mazingira yako?
Basi ndo hivyo. Hii diko bwana inauzwa na hii set unavyoiona inapendeza kwa ofisini, nyumbani pia.
Aha. Ndio. Sawa sawa. Yes. Safi sana.
Zamu yako mheshimiwa.
Sasa hapa sasa inakuwaje? Huyu bwana hebu niambie bwana.
Maua unafananisha maua tu. Maua na namba.
Ah, kama una lamba.
Hapo kama hapo hauna inayochezwa kwa una lamba.
Nalamba hapa. Haya.
Ila kuna nyeusi inaingia popote mwenye mkongoja.
Ili hiyo jokeri.
Joketi hapana, hii nitaitumia mwisho, nitakuja kuua mwishoni kabisa.
Bwana mheshimiwa na.
Sawa.
Hivi nimesema joketi?
Ni jokeri.
Wewe chukua mbili.
Lakini hujatofautisha sana kwa sababu jokeri ni kama kiongozi kwenye huu mchezo wa karata na dada yetu Joketi ni kiongozi kwa
Joketi. Nani kiongozi pia?
Chukua mbili.
Yeah.
hiyo sio mbaya.
Sawa sawa.
Tukiwa ofisini huku nyumbani, vijana wengi wanakuwa na mtindo wa kulalamika. Wanalalamika sana, yani kuliko kujenga taifa, wao wako kwenye upande wa kulalamika. Kwa experience yako labda.
Sawa sawa.
Gawa basi karata.
Na ile wanasema kwamba unaponyosha kidole kimoja vitatu vinakutizama.
Nakutazama mwenyewe.
Wanalalamika nini? Yapo of course nimesikia malalamiko mengi. Sanaa, masuala ya sanaa na vitu kama hivyo, filamu, masoko na nini. Tumeyasikia na tunatamani kwamba siku moja tulete maziwa na asali, lakini sasa ndio hivyo kidogo inahitaji subira.
Yanahitaji subira, utaratibu na nini. Hakuna kitu kinakuja ghafla tu, haiwezekani.
Lakini niseme tu kwamba kinachoendelea sasa hivi, ambacho tuseme athari ambayo tunakutana nayo sasa hivi ni kuna mahala labda kidogo hatukuwa tumeweka mambo vizuri huko nyuma. Nadhani kuanzia mifumo mizima ya kuanzia mashuleni, kuanzia elimu ya msingi kabisa. Na hii waliokuja kutuvuruga walikuwa ni wakoloni. Elimu ambayo walituachia haikuwa elimu ya kutujenga sisi, kutuendeleza. Walipokuja walikuta sisi tuna mifumo yetu ya kiuongozi, ya kiutawala, lakini wakatuingizia mfumo wao wa elimu ambao hautujengi sisi kujitawala, kujitegemea, kufikia ndoto zetu. Badala yake tunajikuta sisi tunaishia tumeacha kwetu, tuna adapt mambo yao. Kwa hiyo walivuruga kabisa mfumo wa kuweka sanaa mashuleni. Kwa hiyo na ndio maana utakuta hata leo hii tunavyoongea shule za serikali ambazo zinafundisha sanaa ni chache mno. Na kwa kipindi tulifanya takwimu tukakuta kwamba shule zinazofundisha sanaa za kuchora ni 34 nchi nzima. Katika ngazi ya O level nadhani form 1 mpaka form 4.
Nacho. Yeah.
Kwa nadhani kwa 34 38 nchi nzima. Lakini ukiangalia shule ambazo kipindi kile, unajua wakati wa ukoloni kulikuwa kuna shule zimegawanyika makundi matatu. Kundi la kwanza ambao ni shule bora zilikuwa za wazungu, kundi la pili zilikuwa za Waasia, na kundi la tatu ndio kwa za Waswahili. Sasa hili kundi la kwanza na la pili waliweka hiyo mifumo ya sanaa. Kwa hiyo nyingi zilikuwa zinafundisha sanaa, lakini hizi za Kayumba wakawa hakuna haya mambo. Kwa hiyo sasa masomo haya yamekuwa hayafundishwi mashuleni tangia kipindi hicho, na ndio athari yake tunakuja kuiona leo hii. Kwa unakuta wasanii wetu wengi wanatumia vipaji, lakini ukisema kwamba wamepitia labda katika mfumo fulani wa kitaaluma, Kwa kweli ni wachache. Na ukiangalia hata vyuo ambavyo vinakuja kufundisha sanaa ni vyuo vitatu tu katika ngazi ya vyuo. Chuo ni Tasuba pale, kuna UD, idara sanaa bunifu, kuna UDOM, na UDOM bado ni chuo kipya kabisa, hivi ambavyo ni vya serikali.
Yeah, ndio.
Sasa yote hiyo unakuta ni mvurugano ambao wakoloni walikuwa wametusababishia, mimi niseme, na ndio athari ambayo inakuja kuonekana sasa. Tukienda katika mpira nako ndio hivyo. Sasa hivi tumeshaanza kuongelea masuala ya academy na vitu kama hivyo.
Ndio.
Ndio tumeshagundua kwamba tulikosea mahala, kwa tunajaribu
Kujikwamua.
tunajikwamua pale ambako actually sio kwamba tulikosea sisi, lakini tulikoseshwa sisi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba yote haya ambayo tunajaribu kupambana nayo ni mifumo ambayo tulikuwa tumeshawekewa na waliokuwa wametutawala ambao hawakuwa na nia njema kwetu.
Ukoloni mambo leo.
Yes. Kwa hiyo tunajaribu kujikwamua hapa na pale, tunabadilisha sheria. Yeah. Kwa mfano tukienda upande wa filamu, sheria ambayo tunaitumia hadi leo hii ni mwaka 76, na hiyo ya kwanza ilikuwa ni mwaka 1930.
Ndio.
Baadaye mwaka 76 tukawa tuna sheria nyingine, bado ni ya kizamani, kwa hiyo tunajaribu kuweka sheria nyingine sasa hivi ambayo itakuwa ni mwaka ndani 21, 22, inategemea kwamba itakamilika lini.
21, 22.
Hiyo sasa tunategemea kwamba itajikita zaidi katika masuala ya promotion katika filamu na vitu kama hivyo.
Na sawa sawa.
Lakini pia ukiangalia katika sera zetu huko, sera za sera kama sera na kuongea, unakuta kwamba sanaa imepewa, sanaa na utamaduni zipo, lakini bado kuna mahala ambapo tunahitaji kuboresha zaidi.
Sawa sawa.
Filamu kama filamu, ukienda kwenye sera unakuta haipo kama filamu, ni mstari mmoja tu kwenye ile sera utamaduni ndio umetaja neno filamu. Kwa hiyo japo si hatuwezi kusema kwamba hicho ni kikwazo moja kwa moja, kwa sababu mradi tunaweza kubadilisha sheria na kanuni zinaweza zikatubeba, lakini najua kuongelea tu kwamba hizi vijana ambao wanaongea mtaani sanaa na nini ya wanalalamika, ni vizuri pia wakielewa kwamba tumeanzia wapi na ni kitu gani ambacho tunajaribu kwenda wapi.
Wanalalamika sana wapi tulipo na tunakwenda wapi pia.
Yeah, kwa mimi niseme kwa kweli ni mifumo ambayo iliathirika kuanzia mashuleni, kuanzia awali.
Awali.
Lakini pia nawasifu kwa sababu pamoja na hayo yote, vijana wanafanya vitu, wanapambana kwa kweli, wanapambana.
Sawa sawa. Wanapambana.
Gabu mwenyewe kwa mfano wewe una tuzo kibao, sijui una tuzo ngapi, lakini unazo za kutosha.
Kiukweli watu hawapendi kulisikia hili, lakini anapotakiwa mtu kupona basi kama inabidi kupewa dawa au sindano achomwe tu.
Yeah. Yeah.
Mimi sijui, lakini kwa tuzo naona mimi ninazo nyingi sana.
Yes. Sawa sawa.
Na tuzo nyingi sana.
Sawa.
Toka tuzo zinagaiwa Tanzania, best male actor ni mimi.
Yes. Sawa sawa.
Yeah, kwa nchini hapa.
Yes.
Na nje ya nchi nimechukua tuzo kama tatu hivi.
Sawa. Nchi gani hizo?
Rwanda mara mbili na Burundi mara moja.
Sawa sawa. Na yote ni kwa umepitia vipaji. Yaani ni kipaji kwamba si kwamba kuna mahala ama kuna mahala ulienda ukapata degree ya kuigiza. Ni kipaji.
Hapana. Ni kipaji of course.
Si unaona? Kwa pamoja na mazingira magumu hayo.
Ingawaje nilipita Tasuba kidogo.
Ulipita Tasuba.
Tasuba.
Ndio ya ku brush.
Kubrush sawa.
Yeah. Ya, ndio hivyo sasa. Kwa mfano kama ungepewa msingi mzuri wa kitaaluma katika mambo haya, na maana ungekuwa uko mbali zaidi. Kwa bado pamoja na hizo changamoto, lakini bado watu wanapambana na wanafanya vizuri sana.
Sawa sawa.
Tunapambana kama sasa hivi kuna juzi hapa nadhani tamthilia ya Jua Kali imeshinda tuzo nchini Zambia pamoja na director na wa ile tamthilia ameshinda tuzo nchini Zambia, Lamata, yes.
Lamata. Lea Mwenda Mseke ndio.
Ameshinda. Yeah, kwa pamoja na hizo changamoto lakini bado watu wanapambana. Kwa mfano kama sasa hivi filamu Tanzania inasemekana ndio nchi ya pili kwa kuzalisha filamu nyingi zaidi, wingi wa filamu Afrika ukiacha Nigeria.
Afrika.
Japo kuna swala la ubora hapo nao kidogo ni changamoto.
Changamoto kwenye upande wa ubora.
Kuna ubora, kwenye ubora kuna changamoto kidogo, lakini kwa ujumla ni kwamba tunazalisha filamu nyingi sana Tanzania, tunazalisha tamthilia nyingi sana ambayo inapelekea katika swala zima la ajira. Ajira sasa, kwa mfano kwa mwaka wa fedha ambao umeisha mwezi Juni hapa, tunakadiria takriban sekta hii izalisha ajira 25,000. 25,000.
Ndio.
Yaani sekta ya filamu peke yake. Sasa nadhani tufanye vizuri sana pamoja na changamoto tulizokuwa nazo.
Ndio.
Mwaka 2018 katika sekta ambazo ziliongoza kwa ukuaji kwa mujibu wa ripoti ya Wizara ya Fedha nadhani mwaka 2008 sekta ya sanaa iliongoza kwa sababu ile kasi ya ukuaji ilikwenda kwa asilimia 13.5. Kwa hiyo ilizidi sekta nyingine zote.
Kutoka
Kutoka 6%, yani miaka 5 nyuma ilikuwa ni 6.5%, ikavuka ikaenda zaidi ya mara mbili mpaka 13.5%.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndani ya miaka michache ikawa imedouble ile kasi.
Mm.
Sasa mwaka jana
Mm.
ndio tulifika 11.3% nadhani kama sikosei, au nukta tano, sikumbuki vizuri.
Mm.
Kwa hiyo tukawa tuko namba 3 kwa ile kasi ya ukuaji, lakini tunafanya vizuri bado tuko katika hiyo tatu bora.
Mm.
Kwa hiyo ni sanaa, kwa hiyo sanaa kwa ujumla wake Tanzania pamoja na hizo changamoto zilizopo, lakini bado inafanya vizuri. Fanya vizuri sana.
Sasa mheshimiwa,
Yeah. Naam.
Mm.
tumeona upande wa mpira mashuleni huko kuna mpaka pia kuna UMISETA, kuna UMITASHUNTA.
Changa. Mpe change.
Yeah.
Kumbe kama umekaa kama nani, kama mjane.
Vipi? Na somo linalohusiana na michezo lilikuwepo ni haiba na michezo. Mimi kipindi niko shule tushaonaga hilo somo kwa waigizaji.
Waigizaji kwa ujumla na sanaa nyingine. Unajua changamoto ndio nasema kwamba tulishavurugwa. Sababu changamoto ambayo ipo kwa mfano kama sasa hivi nadhani ndio kipindi pia unasoma kwamba kuna ile wanasema study za kazi ambayo ndio sanaa zote ziko. Sasa inategemea kwamba mwalimu ambaye yuko pale shuleni ana uwezo gani, anajua kuigiza ama anajua kuchora ama anajua kuimba.
Gawa basi.
Zaidi inakuwa ni ngonjera tu. Hamna maigizo.
Yeah.
Inakuwa ni kuimba ngonjera tu. Tofauti na ngonjera hamna kingine kinachofanyika. Zaidi ni kuchora ramani umemaliza, au kusuka ukili umemalizia hapo.
Yeah, mimi nadhani nini kifanyike ni kwamba iingizwe katika syllabus katika mitaala ya mashule kuanzia primary, watu waanze kujifunza haya mambo ya sanaa.
Mm.
Yani official kabisa kuwe kuna mtihani kabisa, mtihani wa taifa kabisa.
Karata zako mheshimiwa, karibu. Mm.
Mtu anafanya mtihani wa taifa wa kuigiza, mtu anafanya mtihani wa taifa wa kuchora, mtu anafanya mtihani wa taifa wa kuimba. Kwa hiyo hiyo itasaidia. Kwa hiyo sasa, sababu mimi kabla sijaingia kwa serikali nilikuwa nafundisha pale chuo kikuu idara ya sanaa bunifu.
Naam.
Changamoto ambayo tulikuwa tunaiona kwamba unakuta kijana amefanya kuanzia form 1 mpaka form 4 alikuwa anajifunza kuchora shuleni walikuwa nayo. Afika form 5 akawa hakuendelea kwa sababu ile somo halipo katika level hiyo.
Mm.
Anakuja kukutana nalo hivi, anaanza nani mimi?
Wewe
Yeah.
Okay, hapo naanzia hapa.
Pazuri tu.
Mimi bwana mheshimiwa, nilikuwa nakusikiliza na kufuatilia kwa makini sana.
Yeah.
Tulikuwa tunazungumzia so far sasa hivi Tanzania tumekuwa ni nchi ya pili katika uzalishaji wa filamu kwa barani Afrika, si ndio? Unaona tunajitahidi na tumekuwa tuna produce hizo bidhaa kwa wingi zaidi.
Kwa wingi. Yes.
Ingawaje pia umezungumzia kwa swala la ubora, hauna uhakika nalo sana, na tunajua aina ya filamu zetu tulizokuwa nazo. Changamoto kubwa wanaolalamika nayo, wewe kama katibu wa bodi ya filamu nchini Tanzania, ni dhamana yako. Changamoto kubwa waliokuwa nayo watu wanalalamikia soko, na wanalalamikia soko kwa maana ya kuwa wanashindwa kuproduce zile product zenye value kubwa, kwa sababu hata wenyewe wanaona tutamuuzia nani.
Yes. Sawa sawa.
Swala la biashara, bodi sasa hivi iko katika programu ya kutaka elimu ya sanaa ianzie chini from the structure, ili tupate mafilmmaker wenye weledi mkubwa, industry ikue.
Yes. Sawa sawa.
Swala la soko sio jukumu la bodi, ni swala la wana industry wenyewe, au tuweke sawa, kwa sababu inaleta kidogo kanganyiko. Watu wana blame government, si tunalipa bodi, tunalipa
In fact tukiangalia sio jukumu letu kwa sababu ukiangalia sheria ambayo imeanzisha, msingi wa sheria yetu ilikuwa ni kudhibiti.
Mm. Mm.
Lakini sasa tunajaribu kuangalia kubadilika na mazingira kwamba sasa hivi unajua hatuwezi tukasema tutadhibiti tu,
Mm.
Okay.
tunaangalia pia namna ya kupromote. Kwa hiyo sheria hizi tumekuwa tunakwenda tunazibadilisha mara kila baada ya muda fulani.
Hizi
Sasa mwaka 2019
huu ndo ujinga wa karata, unacheza na mheshimiwa unashindwa kumwambia acheze mavi. Cheza.
Karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani.
sasa mwaka 2019
Hebu iseme acheze nyeusi.
Cheza nyewe.
tuliboresha kidogo sheria zetu ili angalau ziendane na mazingira hayo ya kutangaza, ya kupromote.
Mm. Mm.
Na sasa tunaweka mchakato wa kubadilisha kabisa sheria, tuwe na sheria za mwaka 2020 kama nilivyosema 2021. Hapo ndio itakuwa kabisa inatangaza hizi kazi zetu kwa 100%.
Okay. Okay.
Tunataka tuanzishe kitu kinaitwa, wazungu wanasema incentives, kitu ambacho kitafanya mwekezaji kutoka Ulaya, kitu gani ambacho kitamvutia aje awekeze Tanzania na asiende Kenya.
Okay.
Unajua kwa sheria iliyoko sasa hivi kwamba sheria sasa hivi haifungui sana huo wigo, lakini sheria tutakazoziunda tutaanzisha kitu kama hicho ambapo kutakuwa kuna vitu ambavyo kwa lugha ya kigeni wanaita rebates.
Yaani kwa nini Tanzania? Mm. Mm. Mm.
Okay.
Sasa rebate
Adhabu.
Sasa akili una.
Hapo.
Naam.
Chukua.
Kama hizi adhabu zimekuwa nyingi sana.
Naam, msikiliza point.
Naam.
Na mimi sasa nacheza. Sasa hizo rebate sijui kama hapa niko sahihi.
Uko sahihi sana.
Mheshimiwa kauliza yuko sahihi, ameona adhabu unaonipa.
Sahihi sana.
Kwa hiyo lazima naye arudi.
Kwa hiyo tunategemea kwamba sheria hizo zitakazokuja zitakuwa na mazingira haya ya kuvutia zaidi wawekezaji, na kuvutia wawekezaji maana yake ndio swala zima la masoko na ndio swala zima la kuweza kuinua maisha ya wadau.
Sumbua shingo wewe. Sawa.
Kwa sababu kama nilivyosema kwamba sheria hizi yani asili yake zilianzishwa na mkoloni ambaye hakuwa na nia ya kutuendeleza.
Okay.
Lakini sasa baada ya sasa tumeshashika wenyewe usukani, tumepevuka, lazima tufanye yale maboresho ambayo tunadhani kwamba kunafaa. Lakini pia hatusubiri kwamba hizo sheria mpya zina nini. Sisi hapa tumeshaanza kwa jinsi ilivyo hapa.
Pokea, pokea.
Okay, au nitamcheki baadaye kidogo. Ni issue kidogo ndefu.
Sawa sawa.
Tuna serikali imetenga fungu. Nadhani hivi karibuni mwezi huu nadhani inakuja kuzinduliwa. Kuna bilioni 1.5 ambayo itakuwa ni kwa ajili ya kusapoti, itakuwa ni kwa ajili ya kusapoti, si ndio natoka hivyo?
Sogea kidogo kule Salum. Sogea kule.
Mheshimiwa akashamaliza mama ya.
Itakuwa ndio yani kwa ajili ya kusapoti filamu.
Okay.
Lakini pia hata sisi bodi kama bodi tuna fight, kuna hela ambayo tunatafuta ili tuseme kwamba tutawekeza kwenye filamu,
Huyo
Okay.
kwamba tunasema hivi kwamba tuna pesa hii hapa mezani, filmmakers Gabo, Amiri Shivji, nani, hebu leteni maandiko ili tuweze kuwa support. Mnaleta maandiko yenu, tunapitia, sema okay, hii imefikia viwango, andiko hili litasupport kitu ambacho tunakitaka, kwa hiyo tunakupa, tunakwambia leta bajeti yako. Unaleta bajeti yako milioni, kama itakuwa ni milioni 50, milioni 100, milioni 200, unaweka mezani, tunakupa fungu.
Sio move za kuuza 700,000.
Sio za 700,000 za tunasema hapana. Tunakupa hela ambayo unajua kwamba utakwenda kutengeneza kitu ambacho kitaweza kwenda kushindana kimataifa. Kwa hiyo tukiweza kusupport na kinatangaza nchi, tukiweza kusupport filamu 4 kwa mwaka kwa mfano, toka kila mwaka filamu 4 baada ya miaka mitatu minne tuko mbali, angalau tuna filamu zetu ambazo zinakwenda ziko Netflix huko na kwingineko na kila mahala.
Na kitatangaza nchi pia.
Yeah, yes, ndio mpango wetu huo kwamba tutakuwa
Kwa bodi itakuwa inatoa hiyo fund. Okay.
Yaani mpango kazi na mpango mkakati.
tunatoa hiyo fund. Yes.
Mpango
Yeah.
Mimi bwana
endelevu namna hiyo.
Yeah.
mheshimiwa, kwanza kabisa naomba nitoe pongezi zangu za dhati kabisa.
Yes.
Mimi niwapongeze kama bodi na pia nikupongeze
Nakushukuru bwana. Hapa ni mimi eh? Ehe.
Yaani hiyo ulioguna kaza kachapia.
mheshimiwa.
Kwani hujui kama Makonde ucheza mheshimiwa?
Hapa si sawa hapa.
Huyu
Hapo si sawa.
Hapo sio sawa.
angekuwa analijua kabila
Hapo pia si sawa.
Hapo sio sawa pia.
langu asiwe na blame, asingekuwa na blame.
Sasa mbona na mapema.
Hapo sawa.
Hapo sawa, umemwadhibu wewe. Mimi mheshimiwa nikupongeze sana kwa juhudi ambazo unazifanya. So far mko mbali sana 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 sana.
Yes. Nakushukuru bwana.
Na kwa mujibu wa target zenu, mimi binafsi naiona industry yetu baada ya miaka miwili mitatu tutakuwa tuko mbali sana kulingana na harakati zenu mnazozifanya.
Yes. Ngapi?
Moja tu.
Moja.
Harakati zenu mnazozifanya.
Sawa sawa.
Lakini kuna kitu kidogo alivyokigusia Gabo kama amenikumbusha kidogo.
Yes, yes.
Bodi kama bodi ya filamu, kwa sababu yeye ndio chombo kinachosimamia filamu, inafahamu value ya hiyo filamu, inajua thamani yake.
Yes. Sawa sawa. Yes, sawa sawa.
Katika madistributor baadhi yao kuna watu wananunua movie, bei ya movie ambayo bei wanaotumia kununulia movie ni sasa bei haitoshi hata kuilisha production kwa siku moja.
Yes. Hapa inabidi ile.
Sisi tunaelewana Gabo?
Yes.
Mtu ananunua movie kwa 700,000, kwa 700,000.
Usitafute pa kujitetea. Yaani wewe unaongea wewe.
Sababu bwana Gabo na mtu ananunua movie kwa 700,000. Lakini mimi nishaona production kwa siku mnakula chakula 800,000. Sio kuwalipa watu, chakula tu mnakula 800,000 na zaidi. Bodi kulingana na kutambua value ya cinema, value ya filamu,
Hapa kwa imeniweza. Yes.
haiwezi kuengage kwenye hiyo section hapo.
Yaani tumesha engage, sio kwamba tuwezi, tumesha engage hapo kwa sababu hilo swala unasema bwana tumeshaliona ndugu yangu. Ni swala ambalo tunalifahamu na hata sisi linatunyima usingizi kwamba unatengeneza kazi yako unakwenda sehemu unapewa 800,000. Gharama yenyewe kutengeneza ile filamu imezidi maradufu hiyo hela. Sasa
Na imeajiri watu zaidi ya 30 nyuma huko.
Atoka.
sasa sisi hapo ndo tulichokifanya sisi tunadhani jinsi ya kupambana na hilo, sisi tunakuwa tunaanzisha utaratibu wa kusambaza distribution, yani
Atoka.
Okay.
na sisi tunakuwa sitaki niseme kwamba tunakuwa distributors, lakini tunakuwa tuna mahala ambapo wasanii wanaweza kukimbilia kupeleka kazi zao.
Okay.
Kwa mfano sasa hivi tunaanzisha app ambayo itakuwa ni online distribution, kama vile unavyoongelea Swahili Flix, unavyoongelea Kipaji app.
Kipaji hapo.
Sasa sisi kwa sababu ni serikali
Unagonga hivi yani point ikiwa kubwa kwa mheshimiwa, alafu wewe kaa vizuri bwana, mbona kaa kama nini bwana?
Asante.
Kwa hiyo unashinda kujiseti hivi.
Sasa sehemu nyingine huko ukienda unalipwa hela ambayo kwa sababu ile nifanya biashara, kwa
Naam.
Okay.
unalipwa yeye lazima anaangalia faida yake afu anakupa hela fulani.
Okay.
Sisi hatufanyi biashara, tunatoa huduma. Kwa hiyo hela asilimia 90 asilimia labda pengine 70, yani asilimia kubwa ya hela itakayouzwa ni ya kwako wewe. Sisi kama tunabakiza ni kidogo tu, labda kwa ajili ya kuendesha kufanya ile kitu
Okay. Kuendesha, of course.
Uendeshaji.
uendeshaji. Kwa hapo tukishaanzisha kitu kama hicho, wasanii watapata mahali pa kukimbilia kwamba kama utaenda sehemu hujaridhika na dau, unajua kwamba nitakimbia serikalini.
Sawa sawa, nakimbilia bodi nitapata.
Unajua nitakimbilia bodi, nitapeleka kazi yangu pale, ita nani?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Itaweza kusambazwa. Kwa hiyo ni hatua moja, lakini pia wizara kama wizara nayo, mimi sio msemaji wa wizara, lakini nitaongea kwa kifupi tu kwamba nao inaanzishwa pia app kwa kushirikiana na kampuni fulani ambayo sitaitaja hapa.
Okay. Apart from hii app ya bodi, kutakuwa na app tena ya jamaa.
Yes. Yes. Kwa hiyo app zitakuwa mbili, moja ya wizara, moja ya bodi.
Moja ya bodi, okay?
Kuna mapapa lakini wanaweza wakaona namna gani mapapa wanakuwepo muda mwingine, au hilo limetizamwa kiundani?
Yeah. Yeah. Sasa hiyo hiyo sisi wenyewe sasa hapo lazima tuwe bandidu. Hatuwezi kuruhusu ujinga ujinga.
Kabisa.
Hatuwezi kuruhusu ujinga ujinga hapo. Kwa hiyo hiyo itakuwa na uwanja mpana kwa wasanii ambao wakienda sehemu wananyonya, wanajua kwamba pako pa kukimbilia. Kwa sababu unajua sasa hivi ukiangalia kilio kikubwa ni masoko, wapi pa kuuzia kazi
Sawa.
Masoko yeah.
zao. Wapi unauza kazi zako. Kwa pamoja na kwamba tunajaribu kuzitangaza huko nje tunapoenda, tunapotembea, lakini nadhani kwamba hata hapa nyumbani pia tuweke utaratibu wa kuzichukua hizi kazi na kuziuza. Yeah. Kwa ile app sasa, kwa sababu tutakuwa na wasanii, ni wasanii wetu wenyewe watatusaidia kuitangaza, sababu issue ni kuitangaza kusudi watu wanapo subscribe kwa wingi, ina maana hela ndio inakuwa kubwa. Kwa hiyo hela ikiwa kubwa, yule msanii ndio anapata hela
Yes, yeah.
Ndo anafaidika zaidi, okay?
kubwa zaidi, ndio anafaidika. Yeah, kwa hiyo tunafikiria kwamba tumeshaanza, sisi tunafikiria tayari ICT wangu, wataalamu wangu wa ICT wako kazini na wanaleta ripoti mara kwa mara kuona kwamba wamefikia katika lile zoezi.
Wamefikia wapi?
Yeah, kwa hiyo kuona yes.
Kuona kasi inakwenda sawa na mawazo.
Kwa hiyo mheshimiwa, nataka kuniambia kabla hatujapindua huu mwaka mambo yanaweza kuwa mazuri.
Kwa hiyo mimi nataka niamini hivyo, hata mwaka itakuwa ni mbali. Mimi nadhani kesho kutwa tu hapo.
Na sisi tunahitaji mawazo mapya, sio viongozi wapya, mawazo mapya.
Yeah. Mawazo mapya.
Tunahitaji sio viongozi.
Mawazo mapya.
Sawa sawa. Na uzuri Gabu umesema vizuri, mawazo mapya. Mimi ninachofanya pale huwa unajua yote si kwamba ni kitu ambacho nafikiria mwenyewe.
Okay.
Kwa sababu naongea na watu kama hivi, watu wanakuja nyumbani, I mean ofisini, wananitembelea, tunawadiscuss, wananipa mawazo yao.
Of course. Ofisini.
Sasa yale mawazo mimi siyapuuzi.
Hongera sana.
Mimi siyapuuzi, huwa nachukua na nafanyia kazi. Kwa hiyo unakuta vitu vinafanyika sasa hivi asilimia nyingi ni mawazo ambazo ambayo ni ya wadau wenyewe, watu wenyewe. Kwa sababu wenyewe ndio katika industry.
Okay. Na wenyewe ndo wanaziona changamoto zao.
Ndio anaona changamoto kuliko mimi ambaye niko ofisini, japo najitahidi sana kutoka kutembelea wadau wangu locations kila mahala.
Yeah. Okay.
Yeah, lakini bado si sawa na mtu ambaye akilala akiamka yeye yuko pale ofisini.
Okay.
Yeah, yuko katika hiyo nini, yuko location.
Sawa sawa.
Yeah. Yeah, kwa kweli changamoto zipo, tunazikubali, lakini pia efforts za kuweza kubadilishana kukabiliana nazo pia nazo zipo. Natamani ifike mahala kwamba yani kwamba tuachane na hii kutoza. Unajua pia wakati mwingine hizi bwana kimbizana na Gabo, lete 50,000 weka hapa, kimbiza sijui nani yule.
Yeah.
Unajua pia ni kero.
Yeah, of course.
Natamani kwamba baadaye mimi kwamba Gabo aniletee 50,000 ya kulipia kibali, mimi nimwambie bwana kuna milioni 200 hapa, njoo chukue nenda katengeneze filamu.
Yeah. Ndio inavyotakiwa.
Yaani
For sure.
tuwe tuna fungu ambalo liko pale kwa ajili ya kusapoti hizi project za wadau.
Okay.
Na natamani sana tufike huko. Yeah.
Okay.
Lakini sasa bado kwa sababu taasisi yenyewe bado ni changa, hatujafika huko, ndio maana sasa tusameane tu kwamba bado tutaendelea kutoza toza hizo 50,000, 100,000 ngapi.
No, liko mbili.
Lakini I'm sure tutafika huko ambako tunataka.
Tutafikia kule ambapo tunataka kwenda.
Yeah. Yeah. Kuna namna nyingi ambayo nimesema. Kwanza ndio ile ambayo nimeeleza kwamba kuna wizara imetenga kama bilioni 1.5 kwa ajili, lakini ya pili bodi kama bodi tunaomba, tumeandika maandiko mbalimbali kutafuta hela hiyo kwamba tuwe tunampunga sehemu ambao utakuwa tunadhamini hizi filamu, na tumeshaanza vikao, tunashirikiana na Safari Channel na tumeshaanza vikao na baadhi ya wadau ambao tunadhani wanaweza wakachangia ili hiyo ipatikane.
Okay.
Na sema sasa wasiwasi wangu kwamba je, wadau watakuwa tayari tuwe Kutoa hizo kazi ambazo tunazitarajia. Sasa tunataka tutoe kazi ambazo zitakuwa Zinalingana na fund, lakini pia hatutaki hizi topic za kujirudia rudia.
zinalingana na fund yenyewe. Sasa manake
Kwani hapa
Nenda 20.
nimetoka na dude langu hili.
bodi hiyo imekufa nayo.
Ah, hiyo au
Bodi inaweza ikampa Gabo milioni 200, alafu Gabo akaita filamu ya milioni 8.
Tunataka kwanza
Nyingine akaenda kumalizia bati huko kwake. Sasa kuoa.
kuanzia kwenye topic, kuanzia kwenye theme yenyewe, kuanzia kwenye story, tunataka story za aina gani? Hapo pia tunaanzia hapo. Tunataka story ambazo kwamba kazi, kwa sababu tunategemea itakwenda international, inakwenda kuitangaza nchi.
Okay.
Tunaongelea kazi kwa mfano filamu nyingi ambazo tunaziona katika ambazo wazalishaji wetu wanafanya, sio mbaya, ni nzuri, lakini tunataka tutoke zaidi ya hapo.
Mtu ana stress anakwenda baa au jini akivuka barabara lazima aangalie magari.
Nyingi anaangalia kuna huko asije akagonga na magari, alafu unakuta sasa ni maisha yale ya kila siku ambayo ni no, unakuta ni maisha yale ya kila siku ya mjini, lakini kumbe kuna vitu ambavyo tunaweza tukavionyesha.
kuna mtu alikasumu akaonja.
Sasa hivi ambavyo tunaonyesha hapa, audience ni ya hapa hapa Tanzania, haitoki nje.
Okay.
Angalia tamthilia zetu nyingi ni yale maisha ambayo audience ni ya hapa hapa Tanzania, yaani haitoboi kwenda nje, ni kidogo sana kutoboa kwenda nje.
Kweli. Kweli. Unaona mwandishi amwafikiria wa Tanzania tu ndo wanakula hiki chakula chake.
Amafikira Tanzania, yes. Sasa si kwamba hamna ambazo zinatoka nje, kwa mfano Gabo za kwake zishatoka kadhaa, lakini ni chache. Sasa natamani tuwe na kitu kama kwa mfano kitu ambacho labda kinakwenda kuongelea labda masuala ya labda mbuga zetu au mila na tamaduni zetu na vitu kama hivyo.
Ndio. Sawa.
Jana mimi kwenye speech yangu wakati katika mkutano wangu na wasanii kuelekea tuzo za filamu nilieleza ile, nikatoa mfano
Ndio, ndio. Na kitu kikubwa sana kile kwa cha kuongeza yani.
Mheshimiwa, hongera
yeah.
Jambo kubwa sana lile mheshimiwa.
sana.
Asante sana bwana. Yeah, sasa pale katika wakati naongea nikatoa mfano wa filamu inaitwa The Goat Must Be Crazy.
Ndio, yes, ya
Okay.
Ile imeongelea masuala ya mila na tamaduni zao, lakini
Botswana.
Ndio.
imetoboa.
Kweli.
Kuna filamu kama Shaka Zulu.
Kweli.
Shaka Zulu imeongelea vile vijumba vya Wazulu vile walikuwa wanaishi vya ki tradition na story zao ni zile zile za ki tradition, lakini imetoboa ile filamu.
Zamani. Ndio.
Sasa sisi hizo story tunazo nyingi sana za kina Chifu Mkwawa, za
Ndio.
Ndio.
kina Chifu huyu wa Morogoro, alikuwa Morogoro, kuna wa Morogoro alikuwa anaitwa nani? Kingalu.
Kingalu, King, ndio.
Kuna maji maji, kuna story hizo.
Kuna vita ya maji maji, kuna nini?
Unajua Kingalu?
Chief Songea Mbano.
Ndio.
Unajua kuna vitu kwa mfano kama Chief Kingalu aliitwa siku moja, wazungu walichukuaga hizi nani mabaki ya nadhani ya asili asili, vitu vya asili wakaenda navyo Ulaya. Vile vitu bwana vikawa vinaongea, viungu viungu, vibuyu nini, vikawa vinaongea.
Ndio tunaongea.
Sasa wazungu wakashinda, kabidi sasa wavirudishe hapa. Kwa ndo Chief Kingalu akaitwa akaenda na akavinyamazisha. Sasa vitu kama vile ni teknolojia ambayo imeumiza watu kichwa.
Kule kule.
Ndio.
Sasa kwamba tunao hii teknolojia na hii hapa Tanzania, na ni vitu ambavyo pengine dunia inahitaji kufahamu kwamba na sisi tuko advanced katika masuala kama hayo.
Umetolea mfano kwa mtu kama Gabo kwamba bodi huenda ikatenga bajeti kwa ajili ya wasanii hao. Vipi kuhusiana na wasanii wadogo ambao moja, kazi zao huenda kawa wanatoa kazi lakini zisifike sehemu ambayo wao wanataka.
Yeah.
Sijajua ni kwa sababu gani, aidha kazi hazina ubora ama la wanafikisha kazi alafu watu wana concentrate sana na hawa akina Gabo kuliko wasanii wachanga.
Zote ni sababu. Unajua kwanza kujenga
Yaani kwa nini inapelekea uje mpaka inawakatia tamaa, inawakatisha tamaa?
yani
Nini kifanyike kwao?
Issue kabla mheshimiwa hujazungumza ni kwamba unajua kitu kidogo cha kuzingatia ni kwamba sio lazima kufanya, ila unafanya nini ndio lazima.
sasa hapo yeah. Sawa sawa.
Sio lazima tu kufanya.
Yes.
Yaani issue unafanya nini ndio lazima. So ukipita professional ways unafanikiwa.
Yes.
Hatuwezi kukuonea huruma eti kwa sababu wewe mdogo. Lazima tukupe
Yeah.
Lakini hapo kweli
madini joto.
Ni kweli soko alikopeshi.
nashangaa kuna kila kikundi wanatengeneza movie yao,
Lazima tukupe madini kwamba ukifanya hivi na hivi na udogo wako utafanikiwa.
wewe jini tu.
Yeah. Kabisa.
Umeelewa vizuri? Yaani pamoja na kwamba wewe ni mdogo, lakini lazima ufanye kitu hivi na hivi ndio unafanikiwa.
Kuaminisha dogo ufanye kitu kikubwa.
Sio tukuonee huruma eti kwa sababu wewe mdogo, hapana.
Na mfano ipo
Eti kwa sababu wewe mdogo ndio uanze wrong way. Huwezi kufanya kitu kizuri watu wasikufuatilie, lazima watafocus na wewe.
Lazima
Sema tu tuko kwenye taifa ambalo kidogo watu wanatamani sana vitu vya kipuuzi kuliko serious.
Hiyo inawezekana brother, watu hawajapata nafasi tu kwa sababu hawafuatilii.
Sasa ndio tunakwenda kwa
Kwani hamna mchezaji mzuri kwa timu ndogo?
Mchezaji mzuri unawezekana kuna wachezaji wazuri, kuna wachezaji wabaya wapo timu kubwa na kuna wachezaji wazuri wapo timu ndogo.
Wewe hauwezi kuwa mchezaji mzuri kwa timu ndogo bwana wewe. Ndio huwezi kuwa mchezaji mzuri ukabaki timu ndogo.
Hiyo
Haujui kama Mwilu kaenda Simba.
wewe kama Nchimbi yuko Yanga.
Ndio ameshakuwa, zamani alikuwa mzuri, sasa hizi mdogo.
Muongo. Angeonyesha uzuri wake kule kule.
Kwa nini wewe una document?
Mbona Chama kaja uzuri wake akaondoka na uzuri wake.
Kawafunga siku zile Yanga back to back, kawafunga ndio maana wakamsajili.
Wewe striker unamaliza msimu mzima na goli moja unashindwa na beki wako. Uzuri uko wapi?
Inatokeaga, huwa inatokea kwa wacheza mpira hasa ma forward kwamba wanapitiaga kipindi kigumu inatokea.
Kipindi kigumu inatokea.
Kipindi kigumu iko kwake tu.
Alafu kazi ya forward sio kufunga tu.
Nini?
Sio kufunga.
Kufuturu.
Unaweza
Kufanyaje?
Bwana mheshimiwa, shukrani sana bwana.
Haya bwana.
Sisi tunashukuru sana bwana.
Karibu sana maskani bwana.
Haina shida, haina shida, haina shida.
Karibu sana maskani.
Na hongereni sana jambo jema sana ilipata mahali tupige story.
Shukrani sana. Asante.
Tuelezea yale ambayo tunadhani kwamba Watanzania wanahitaji kuyafahamu. Kwa kweli jambo jema sana. Nimefurahi sana.
Sawa sawa.
Wala siku nyingine mimi nitakuja na langu jambo mnialike.
Basi hamna tabu.
Karibu sana anytime.
Haya.
Tutakuandalia rafiki yako Masudi Kipanya, utakaa naye hapa mpige naye story.
Ehe.
Enye kijiweni maskani, masaluni majumbani, karibuni maskani, tuzungumze ya mitaani. Fulani kamsema yule.